Mimi mwanaume nimewahi kurudi nyumbani. Mke wangu ndo saizi unarudi. Ulikuwa wapi mke wangu? Hmm? Ulikuwa wapi saizi usiku unarudi?
Unataka kujua ili iweje? Au nilipokuwa wewe pana kuhusu nini?
Wewe kweli sasa pana nusu mimi pana nusu nini wewe? Hmm? Ongea na wewe. Wewe ni mke wangu. Wajua kama wewe ni mke wangu. Hmm? Unawezaje kuniuliza mimi yananihusu nini? Kwa nini yanihusu nini? Ulikuwa wapi?
Victor, hebu niache.
Ulikuwa wapi?
Sikiliza, haya mambo ya kuongea na mzee, mi nadhani tungeacha kwanza, tutafakari vitu vingine.
Sasa tunaachana navyo vipi? Baby, sisi anguko letu liko pale na lazima kuinuka kwetu pia kuanzie pale. Kwani unachukulia simple issue? Eh? Kweli mimi nikae hivi bila kazi? Nisikilize, mzee Mnaya anakupenda sana and I believe anakusikiliza sana. Please, nakuomba uongee naye na naamini atakusikiliza na ataniongezea mkataba.
Hivi nadhani ni rahisi hivyo eh? Eh? Tafakari kuhusu plan zako nyingine bwana.
Kwani hebu kuwa mwazi kwangu, shida nini? Kwani umekuwa mzito sana kwenye hili swala? Yaani kwani unakuwa mzito sana? Niambie kweli, shida nini? Ni hutaki tu au nini?
Okay. Hospitali ni ya Musa. Asa unacheka nini? Usicheke, hata mimi sikuamini. Hebo.
Ha?
Eh. Hey. Hebo.
Musa, Musa yupi?
Mm-mm.
Kwa hiyo wewe unalala hapa?
Nafikiria hivyo.
Mm. Na ile ishu yetu tumekubalianaje?
Kama tulivyoongea, tunajaribu kudate, lakini heshima ndo kitu cha kwanza.
Umeshaanza. Hivi at what point umeongelea hiyo issue ya heshima and whatever you're saying? Huh?
Wewe unatakaje? Poa basi, tutafanya unavyotaka.
Hey, mambo.
Poa.
Mzima?
Poa.
Mbona uko hivyo?
Amna, niko poa.
Okay. Aya, mi napita hapo basi.
Poa.
Aya.
Ndio unavaa hiyo?
Mm.
Kwani usiishi kwangu? Utakaa hotelini mpaka lini?
Kuna kana.
Niko na mdogo wangu tu, tena wa kiume. Huh? Please. Please.
Anyway, tutaongea nikitoka ofisini.
Umependeza. Hapa bado pete tu. Sijui nachelewa wapi. Eh? Malizia basi nikudrop off sio?
Una uhakika na unachoamua?
Unajua baba, nisingependa mambo binafsi ya vuruge biashara. Sema kweli.
Kwa hiyo kuna lolote labda unalotaka kufanya,
Hamna jambo gani sasa?
labda la kulipiza kisasi?
Eh? Hamna. Jambo la mimi moyo wangu mweupe kabisa, mweupe kabisa. Ujue kuna kipindi, kuna mambo mengine unaacha tu yapite. Usilazimishe mambo. Mambo mengine wacha tu yapite mzee.
Sawa, basi mimi nitalifanyia kazi.
Sawa. Sawa.
Vipi, mbona hivi?
Niko sawa. Shikamoo.
Marahaba.
Nikuhudumie nini?
Kama kawaida.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, come, thank you.
Nini?
Thank you.
Hey, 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 vipi?
I know you could make it. Thank you.
Nini?
What do you mean, nini?
Nimepata mkataba mpya. Aha.
Aha, wewe. Mimi mbona sikuongea na baba tena?
What? Ah, basi labda vile ulivyoongea naye mara ya kwanza, amekaa amefikiria, ameona afanye maamuzi, kwa sababu I know hakuna mzee ambaye anaweza kuruhusu mtoto wake wa kike apate shida. So thank you baby.
Wewe. Kampuni sio baba yangu. Nilikwambia ni ya Musa. Unaongea nini?
Unataka kumaanisha nini? Eh?
Babe. Babe. Uko sawa?
Niko sawa.
Mbona uko hivyo? Una tatizo gani?
Naomba tu uende. Naomba tuonane baadaye. Yaani hapa leo sio pazuri kabisa. Naomba tu uende nakuomba. Tuonane baadaye.
Okay. Baadaye basi.
Sio kwa sababu hiyo ndugu yangu. Sasa hivi mwenyewe unaniona kwa sasa jinsi nilivyo.
Naelewa hoja yako ni ya msingi, lakini hoja yako itakuwa kama vile ina utata.
Nadhani wewe mwenyewe unanielewa vyema kabisa.
Okay, sawa, nakuelewa. Ah, bora umefika.
Kuna mazungumzo?
Bora umefika.
Mbona ulikimbia baada ya kumwona mume wako? Najua kila kitu. Na mama usimwache.
Mzee Mnaya anataka kupumzika.
Mzee, kwa nini?
Nadhani ni wakati sahihi kwa sasa hivi kufanya hivyo.
Okay. Basi tufanye hivi. Mteue Cleopatra awe CEO, alafu mimi nitatafuta mhasibu mwingine.
Are you sure?
Musa anajua anachokifanya. Katika maamuzi yake sina wasiwasi naye.
Lakini pia mzee wangu mzee Mnaya, tunatamani wewe uendelee kuwepo katika uendeshaji kwa sababu ya uzoefu wako. Kwa hiyo akiwepo Cleopatra katika kampuni, ina maana kwamba sisi tutakuwa tunatumia kivuli chako kupitia Cleopatra.
Hapo sasa nimekuelewa.
Sawa mzee wangu. Sasa baba, nilikuwa nimekuja kuelezea kwamba kule daktari ameniambia kule maabara kuna upungufu wa madawa.
Kazi zote nimekuachia wewe. Unaona jambo linaweza kufanyika, basi lifanye, hamna tatizo.
Vipi biashara lakini vinaendaje mke wangu?
Kama unavyoona.
Sasa mamake, nimekuja unajua nina shida kidogo na jambo limenishika hivi. Kwa naomba uniazime pesa kidogo alafu nitairudisha.
Ya nini?
Kuna mipango naifuatilia. Unajua Muda mwingine si wanaume tunakuwa na mipango mengi sana mjini hapa. Kwa hiyo kuna mipango hiyo unaifuatilia. Kwa hiyo niko na shida kama milioni 2. Hiyo mipango ikishakuwa sawa, nitarudisha tu, wala sio pesa nyingi hivyo kwako mke wangu.
Victor, kama unavyoona duka langu limepelea. Kwa hiyo biashara haijakaa vizuri kabisa. Hiyo pesa sina.
Mama Bill, kule kwenye vikoba vyenu akina mama mnakuwa mna mambo mengi sana. Hamwezi kukosa kosa huko hata akiba. Si unaweza ukaniombea kule kidogo, alafu yani hii mipango ikishakuwa sawa tu hapa vizuri kidogo, mimi nairudisha hiyo hela mke wangu, wala sio pesa nyingi kwangu.
Vikoba vimefungwa mpaka waliokopa warudishe. Boke. Umesema hizo ziko ngapi?
Zipo nane.
8. Si two piece.
Karibu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Hongera sana.
Hongera ya nini baba?
Umeteuliwa kuwa CEO mpya.
Yeah.
Karibu ukae.
Yeah, it suits you.
Karibu.
Well, as I was saying, mi naona unapoteza focus kwenye biashara yako and it is really worrying. Hmm?
Kweli wala sio uongo. Hata mimi naliona hilo. Napoteza focus. Na sijui nifanye nini. I'm trying my best, lakini I can't see the outcomes.
Najaribu kukuelewa, lakini honestly sikubaliane na wewe. Hmm? At this point unatakiwa uangalie ni nini kitu muhimu maishani mwako. Set your priorities right, girl. Hmm?
Kwa hiyo wewe unamaanisha nichague kati ya biashara na mume? Is that it?
Babe, mwanaume ni yeye kukuchagua wewe, sio wewe kumchagua. Look at you. Unahangaika na mtu ambayo amechagua kuhangaika na mitaa. While your business gets affected. Huh? Biashara yako itaharibika na huyo mwanaume mwenyewe ataendelea kupuyanga. Huh? Well, I've spoken my piece.
Mama, mimi nimechanganyikiwa kwa kweli.
Umechanganyikiwa na nini mwanangu?
Si Musa, yaani kamrudisha Dr. Maja ofisini, afu kanifanya mimi kuwa CEO kweli?
Hasa tatizo nini?
Mama, wewe huwezi kuona hapo kuna tatizo, atakuwa anataka nini kwenye michango?
Yule sio mjinga kumrudisha Dr. Maja.
Kwa sababu Dr. Maja ameshakuwa na mahusiano mengi na watu. Kama atamtoa pale, hospitali inaweza ikazofika au ikayumba. Na kuhusu wewe, ni kwa ajili ya baba yako kutaka kupumzika.
Mama, huyu sikuona kama anawaza kitu kingine.
Awaze kitu gani? Wewe umepoteza mwenyewe, umempoteza mume mwenye akili, sasa unawayawaya na utachanganyikiwa sana mwanangu.
Yaani mama, hiyo ndo shida yako. Yaani kwani ni lazima umuongelee?
Sasa nisimuongelee kwa nini? Kwani ulichokifanya wewe ni kizuri? Wewe umeshapoteza mume wako mwanangu, basi imekula kwako. Kilichobakia sasa wewe naona ukafungue mabanda mama ntilie, ubebe majuu. Umefeli.
Mama, unanikosea sana.
Na kukosea nini? Huna lolote la maana.
Mama.
Usitaki kunichemsha damu saizi. Na sitaki unitie pressure.